Talk to the Lord today. Mwongeleshe Bwana kuhusu afya yako. Mwongeleshe Bwana kuhusu maisha yako. Ongea na Mungu kuhusu kazi ya mikono yako. Mwinulie tu Bwana mikono, mwongeleshe Mungu. Maombi ndiyo njia yetu ya kumuita Mungu, ndiyo njia yetu ya kumlilia Jehova. Mwinulie tu Bwana mikono yako, mlilie kwa sababu anaweza. Mwite kwa sababu yeye ni Bwana. Mwambie Bwana, sina mwingine ninayetazamia, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Jehova, ni wewe tu my Father. You are the only God ambaye ninamwamini. Zadadabaso katalaba. Mwinulie tu Bwana mikono yako katika jina la Yesu. Mchana wa leo anaenda kukubariki. Mchana wa leo anaenda kufungua milango yako. Mchana wa leo anaenda kuyapigania maisha yako. Mchana wa leo anaenda kukuonekania. Somebody worship the Lord. Somebody call upon the name of the Lord. Yes, my Father. Yes, my Lord. Come and bless your children, my Father. Njoo tubariki mwana wa Mungu. Njoo tuinue kwenye maisha yetu. Pigania maisha yetu, mfalme wa falme. Ongoza maisha yetu kwa sababu unaweza. Hatuna Mungu mwingine. Wewe ndiye tunayetegemea. Wewe ndiye tunayemwamini. Wewe ni Mungu ambaye haulemewi. Wewe ni Mungu ambaye haushindwi. Nguvu zako sio kama za mwanadamu. Uwezo wako sio kama wa mwanadamu. Unashinda kila jambo. Milima ya kuona inakupasuka na kuondoka mbele za uso wako. Bahari iliyo kubwa ikikuona inajikunja, inakauka. Oh Lord, come and do something today. Waponye watoto wako Mungu wangu. Wabariki watoto wako Jehova. Achilia baraka katika maisha yao. Achilia neema katika njia zao. Achilia nguvu zako Mwenyezi Mungu katika jina la Yesu Kristo. Come and do something today, my Father. Come and bless us today, my God. Lebagandarabazo. Zeketele mayandarabai. Zokoshatalababa yande. Libai zokatalabai. Zakushentabiala. Zoka paradai. Zekibai nasokalada. My Father, my God, you are the Lord Almighty. You are the Lord Almighty. You are the Lord Almighty. Bless your children today, my Father. Oh my God, nyosha mkono wako Baba. Nyosha uwezo wako Mfalme. Wewe ni Mungu mwaminifu. Hatuna Mungu mwingine. Tunakuamini wewe Bwana. Tuonekanie mchana wa leo. Tubariki mchana wa leo. Tunyoshe mkono wako. Tunyoshe baraka zako. Tunyoshe uwepo wako katika maisha yetu. Tunakupenda Mfalme. Haleluya. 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 Inua mikono wako niombe. Jehova unaweza. Jehova wewe ni Mungu. Tunakuamini siku ya leo na mchana wa leo tunakuita. Njoo tubariki Baba. Njoo tuinue Mfalme. Maisha yetu tunaileta mikononi mwako. Maana hapo ndipo kuna ushindi. Maana hapo ndipo tunafunguliwa. Maana hapo ndipo tunapobarikiwa. Baba, nakuomba katika jina la Yesu, wabariki watumishi wako. Wabariki watu wako, my Father. Kupitia mkono wako Jehova, let your Holy Spirit come upon your children, my Father. Kaweze kuwabariki, kaweze kuwainua. Fungua kila minyororo ya kishetani inayokamata maisha yao, inayokamata kazi zao, inayokamata mili zao, inayokamata kazi ya mikono yao. Hiyo minyororo ya ubaya, hiyo minyororo ya kipepo, hiyo minyororo ya kishetani, hiyo minyororo ya wachawi, Leo kwa jina la Yesu tunaikata kata, tunaiharibu siku ya leo, tunaivunja vunja kwa jina la Yesu. Bwana, tunyoshe mkono wa baraka, tuinue na utubariki. In the name of Jesus we pray. Sema amina. Sema amina. Inua mkono wako, sema leo naenda kushinda kila uchungu katika maisha yangu. Sema tena, leo naenda kushinda kila uchungu kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Sema amina. Sema amina. Nataka niongee na wewe na nikwambie ya kwamba kuna wakati Mungu anatutoa kwenye uchungu, anatupeleka mahali panaitwa furaha na faraja, amani na utukufu. Sio uchungu kila wakati. Sema haleluya. Na leo ninanenea kila uchungu ambao umekula destiny yako, kila uchungu ambao umekula maisha yako, katika jina la Yesu, Mungu akuondolee huo uchungu kwa jina la Yesu. Any kind of bitterness, sema bitterness, bitterness, bitterness. Bitterness maana yake ni kwamba kitu ambacho ni kikali, kitu ambacho sio kitamu. Haleluya. Kuna watu roho zao zimejaa bitterness. Thank you so much. God bless you. Kuna watu ambao roho zao zimejaa bitterness. They have a lot of bitterness. Sit down in the presence of the Lord. I don't want to take much of your time. I'm taking very few minutes. I bless you. Na Mungu apate kukubariki. Sema amen. I want to speak about something called bitterness. Bitterness maana yake ni uchungu. Chungu ni kitu kimoja ambacho kinakula destiny. Destiny za watu wengi zimekuliwa na uchungu. Kuna vitu vingi vinaweza vikasababisha uchungu, mapito ya kimaisha, association yako na watu, mambo ambayo yameleta disappointments na mambo mengine. But I want to tell you, bitterness. We must overcome bitterness. We must overcome bitterness. Tell your neighbor, you must overcome bitterness. Hey, mwambie mtu, you have to overcome bitterness. Kuna mahali palifika, maandiko inasema Naomi akasema, msiniite Naomi tena, mniite Mara. Mara maana yake ni kwamba the meaning of the word Mara, it is bitterness. Naomi akasema, msiniite tena Naomi, niiteni Mara, maana Bwana amefanya maisha yangu yawe machungu. Hebu tusome kwa haraka ili tuweze kuomba. Na siku ya leo maombi yetu ni kwamba any bitterness in the root of your life must turn to sweetness. Hallelujah. Kila mizizi ya uchungu lazima igeuzwe na Mungu na iwe utamu. Hallelujah. There are people who hate life. Watu ambao wanachukia maisha because of bitterness. Watu ambao wana depression kwa sababu ya bitterness, bitterness, bitterness. Ruth chapter 1 verse number 20, and God bless you. Amen. Are you there? Kuna mtu amefika hapo? Ruth chapter 1 verse number 20. Kama umefika tusomee. Mwisho wa Mungu.
Maandiko inasema, akamwambia, msiniite Naomi,
Yes. Akawaambia, msiniite Naomi,
niite Mara, kwa sababu Mwenyezi Mungu
mniite Mara, kwa sababu Mwenyezi Mungu
amenitenda mambo machungu sana.
amenitenda mambo machungu sana. Unaona huyu mwanamke anaitwa Naomi. Another day niliwafundisha nikawaambia ya kwamba ni mwanamke aliyekuwa ameolewa na mtu tajiri. Na mtu tajiri huyu kukafika siku kukawa ya kwamba kwenye nchi yao kumekuwa na kiangazi. Kwenye nchi yao kumepata njaa. Watu wa nchi yao wakaanza kupigana na wale watu wana utajiri. Unajua nchi ikifika kipindi cha njaa ama kipindi cha ukame, unakuta ya kwamba watu wanaanza kuwataka wale watu ambao wana mali. Sasa huyu Naomi na mumewe wakaondoka nchi yao, wakaenda kwenye nchi nyingine. Na walipoenda katika nchi hiyo, mume wake akafa na wana wake wawili wa kiume wakafa. Amen. Akafiwa na mume na akafiwa na watoto wake. Na ilipofika wakati watu wakamzingira, ama watoto wake, ama wale mabibi za watoto wake, yani wanaitwa huwa daughters in law. Walipoenda kumuita Naomi, aliwaangalia akasema, msiniite Naomi, muniite Mara. Why? Because God has made my life bitter.
Bitterly.
Amen. God has made my life bitter. Yaani mtu amepitia machungu mpaka anabadilisha jina lake, mpaka anabadilisha identity yake, anasema muniite Mara. Maana yake ni uchungu. I pray for somebody, chochote kinakuletea uchungu, Mungu na kuondolee kwenye ibada. Whatever is causing you bitterness, in the mighty name of Jesus, Mungu aondoe chochote kinachokusababishia uchungu kwenye maisha yako, uchungu kwenye maisha yako, Mungu apate kukuondolea. Haleluya. Mara utaikuta pia kwenye Exodus chapter 15. Mara maana yake ni bitterness. Mara utaikuta kwenye Exodus 15, wakati ambapo wana wa Israeli walipokuwa wanatembea na wako na kiu sana, na roho zao zina kiu, na roho zao yani mili yao na watoto wao na mifugo yao na wao wenyewe wana kiu cha ajabu. Na wakiwa mbali wakaona maji. Walipoona maji, roho zao zikajiambia tumepata maji. Lakini walipofika pale wakawa disappointed because the water was bitter. Hallelujah. Bwana asifiwe. Unaona watu hawa wana matumaini, wameona maji, na kwa sababu wameionea mbali wanakimbia kimbia ili wafike kwenye yale maji, lakini wakati watafika kwenye maji wanakuta ni kinyume na matarajio. Wanakuta ya kwamba the water was bitter and the place was called Mara. Kuna watu mko hapa, you are disappointed in a way. You have been disappointed by people. You've been disappointed by situations. Wakafika walikuwa na hamu, walikuwa na matarajio makubwa, maana waliona maji kwa mbali. Walipoona maji kwa mbali, wakawa na matarajio ya kwamba kiu chetu kitaisha. Lakini walipofika pale, maji yale yakawa hayawezi kuwasaidia. Why? The water was bitter and the place was called Mara. Na wakatenea Musa, wakampigia Musa kelele, lakini Mungu wa mbinguni akafungua macho ya Musa na akachuna aina fulani ya kijiti akakiweka kwenye maji yao, na maji yakawa matamu. Kuna wakati Bwana anakuondoa kwenye situation inaitwa bitterness, na Mungu anakupatia furaha. Mungu anakupea joy. I prophesy for you, baada ya Wednesday ya leo, whatever has been making you bitter, may God change that situation of bitterness. Hallelujah. Maandiko inasema ukisoma hiyo the same chapter Exodus 15, walipokunywa maji ya Mara, maana maji ya Mara Mungu aliyaponya. Hapa ndipo tunaomba Mungu aponye. Mungu aponye nyumba zenu zinazoleta uchungu. Mungu aponye kazi zenu zinazowapea uchungu. Walipokunywa maji ya Mara, kuna mahali walifika hapo chini kwenye the same chapter inasema wakafika mahali panaitwa Elim.
Elimu.
Wakafika mahali panaitwa Elim. Maana Mara ilikuwa disappointment. Mara ilikuwa disappointment. Inua mkono wako sema, in the name of Jesus, I shall not be disappointed.
The name of
Inua mkono wako, sema in the name of Jesus, I shall not be disappointed. Inua mkono wako, sema in the name of Jesus, I shall not be disappointed. Baada ya Mara, maandiko inasema Mungu akawafikisha kwenye sehemu inaitwa Elimu. Na walipofika Elimu, maandiko inasema hapo palikuwa na visima visafi 12 na chemichemi. I pray for you. Wengine mmetokea Mara na hamutakaa Mara. Baada ya Mara, Mungu anawaongoza, anawapeleka Elimu. Elimu alipofika ni mahali palikuwa na visima vya maji masafi, visima 12 na pia chemichemi. I pray for you, maana wengine mko Mara, Mungu atakutoa Mara akupeleke Elimu, mahali pana visima vya maji mazuri. Nataka tusome kwa haraka katika Exodus 15, soma mstari wa 23.
Walipofika mahali palipoitwa Mara,
Walipofika Mara,
hawakupata kukunywa yale maji ya Mara,
hawangeweza kunywa yale maji ya Mara
kwa kuwa yalikuwa machungu.
kwa sababu yalikuwa machungu.
Kwa ajili ya hayo jina lake likaitwa Mara.
Kwa hivyo mahali pale paliitwa Mara, kama vile Ruth amesema, Naomi amesema pale, msiniite Ruth, muniite Mara. Sasa nao hapa ni mahali, yule ni mtu, hapa ni bahari, yule ni mwanadamu, kwa sababu shida ina affect mambo mawili kwenye maisha. Shida ina affect maeneo na shida ina affect watu. Amen. Is either two things which are affecting your life. Is either a place or an individual or somebody. Sasa hii ni sehemu inaitwa Mara. Unaweza kuwa na shida kwa sababu ya maeneo. Tusalimiane kwa jina la Yesu. Amen. Sijui kama mtu ananielewa. Kuna shida zinatokea kwenye maisha yetu kwa sababu ya maeneo, na kuna shida zinatupata individually sisi wenyewe. Sasa ile ya Ruthu, ile ya Naomi kwenye Ruth chapter 1 verse 20, hii ni yake yeye mwenyewe, lakini hii ya Exodus ni ya maeneo. Maeneo yale yana maji machungu na panaitwa nini? Mara. Tuendelee kusoma.
Ndipo watu wakamnung'unikia Musa wakisema, tunywe nini?
Wakamnung'unikia Musa
Naye akamlilia Bwana.
Akamlilia Bwana.
Bwana akamwonyesha mti, naye akauita katika hayo maji, maji yakawa matamu.
I pray for somebody today. Every bitterness in your life, Mungu apeane suluhisho. Mungu apeane suluhisho. Naomba katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Every bitterness in your life.
Deeper prophet.
Kila mtu aliye hapa roho yake ina uchungu. Kila mtu aliye hapa moyo wako una uchungu. Kila mtu aliye hapa unaumia ndani. Mungu akupatie suluhisho.
Deeper prophet.
Mungu apeane suluhisho. May God give a solution. Akamuonyesha Musa aina fulani ya kijiti, akakichuna kile kijiti, akaweka kwenye maji yao. Yale maji yalikuwa na uchungu, yakawa matamu, yakawa matamu, yakawa matamu.
Deeper. Deeper.
Kuna mtu kwenye ibada, maombi ya jioni ya leo yanaondoa uchungu kwako, yanaondoa uchungu wa ndoa yako, yanaondoa uchungu wa moyo wako, yanaondoa uchungu wa kazi zako, na Mungu anaenda kukupea utamu.
Power.
Kuna mahali nataka ufike, endelea kusoma. Soma verse 27.
Wakafikilia Elimu
Wakafika Elimu,
palipokuwa na chemichemi 12
na palikuwa na chemichemi 12
na mitende 70.
na mitende 70.
Wakapanga hapo karibu na maji.
I like this. Then they came to Elim, where there were 12 springs of water and 70 palm trees, and they encamped there by the water. Walitoka kwenye maji machungu wakaenda kwenye visima 12 ambavyo vilikuwa na maji ya chemichemi.
Maana yake ni kwamba ulianza Mara, lakini kwa uwezo wa Bwana unafika Elimu. Nasema ulianza Mara, lakini baada yake unafika Elimu.
Deeper prophet.
Ulianza Mara kwenye uchungu, ulianza Mara kwenye bitterness, ulianza Mara kwenye uchungu, lakini Bwana kwa mkono wake anakufikisha Elimu, mahali pana visima 12 ambavyo vina maji masafi na maji matamu, na pia kuna miti ya mitende. Maana yake ni kwamba sio jangwani, ni mahali pana uhai.
I receive
Ulianza kwenye kifo, lakini unafika kwenye uhai. Ulianza kwenye huzuni, lakini unafika kwenye furaha. I prophesy in the name of Jesus.
power. Prophesy.
Katika maisha ya mtu aliye hapa, ulianza Mara kwenye uchungu, lakini Bwana anakupeleka Elimu, mahali pana visima vya maji.
Deeper prophet.
Ulianza mahali unainukiwa, lakini unamalizia kwenye favor. Ulianza mahali kuna uchungu, lakini unamalizia kwenye furaha.
Deeper prophet.
Ulianza kwa mateso, lakini unamalizia kwa kufurahiwa.
Tabiri baba.
Ninatabiri katika jina la Yesu, Mara sio sehemu ya milele.
Tabiri baba. Tabiri.
Mara hautakaa muda mrefu, unaenda kuondoka Mara na unaingia kwenye Elimu.
Tabiri. Tabiri.
Ayaya. Can I speak to your life? Unaondoka Mara na ukitoka Mara unaenda Elimu. Elimu, andiko inasema walipofika Elimu walikuta kuna visima 12 vina maji masafi, vina miti ya mitende. Maana yake ni kwamba walitoka kwenye kifo wakaingia kwenye uhai. Ulitanguliwa na ubaya, lakini unamalizia kwa baraka.
Tabiri nabii. Tabiri.
Ulianzia kwa mabaya, lakini unamalizia kwa mazuri.
Tabiri. Tabiri nabii.
Ulianzia kwa uchungu, unamalizia kwa furaha.
Oh yes. Hey!
Ulianzia kwa kulaaniwa, unamalizia kwa kubarikiwa.
Deeper prophet.
Nasikia nimtabirie mtu, ulianza Mara, lakini unamalizia Elimu.
Tabiri nabii.
Elimu maana yake ni kwamba mahali pana visima 12 na miti ya mitende.
Deeper prophet of God.
Haleluya. Niko na ukweli. Kuna watu hapa wana uchungu, lakini milango ya elimu inafunguka mbele zako.
Kwa jina la Yesu.
Kuna watu wako hapa na roho zao ni nzito, hawajui kinachofanyika kwao, lakini naona milango ya elimu ikifunguka. Walipofika Elimu, maji haikuwa shida tena kwao, maana maji ilikuwa kwa utele. Walipofika Elimu, manunguniko ya kiu hayakusikika kwao tena. There was plenty of water. I prophesy, kuna watu wanaumia, lakini hautaumia milele. Mungu kwa ibada ya leo afungue elimu mbele yako, uingie Elimu, mahali pana visima na miti ya mitende.
Napokea. Napokea.
Maana ni kwamba mahali maji sio shida tena, mahali hakuna uchungu tena. Bitterness is not there. Oh my God. Wakafika Elimu, na Biblia inasema walipofika Elimu, yale maji yalikuwa yanawasumbua yalikuwa kwa wingi na yalikuwa masafi. I prophesy after this service, elimu imfungukie mtu. Hicho kinakusumbua kinaenda kupatikana kwa utele. Kuna wengine mnasumbuliwa na ugonjwa, amani itapatikana kwa utele, afya itapatikana kwa utele. Pokea kwa jina la Yesu. Nataka usimame na uambie Bwana, fungua milango yangu ya furaha, fungua milango yangu ya amani, fungua milango yangu ya amani Jehova. Watu wengine roho zao zimebeba mambo mazito. I want you to pray and to tell God, ninataka nifike kama Waisraeli walipofika Elimu. Inua tu mikono yako, mwambie Bwana, fungua milango yangu ya furaha, fungua milango yangu ya furaha. Sijui uko sehemu gani na maeneo gani. Wengine mko kwenye maeneo ya uchungu, wengine mko kwenye maeneo ya mateso, wengine mko kwenye maeneo ambayo hakuna furaha kwenye hayo maeneo. But I feel the Spirit in the name of Jesus. I feel in the Spirit.
That God is opening that door for you. Oh my God. Lebagandarabasato. Zeketelemayanda. Shakudai bazokalalai. My God and my Father. Watu hawa Jehova wakumbuke siku ya leo. Wengine wako Mara. Mara ni mahali pa uchungu. Mara ni mahali pa uchungu. Lakini my God, I know in the name of Jesus, watafika elimu mahali ambapo visima ni vingi. What they need is plenty. Thank you, my Father. Thank you, my Father. Raise your hand, somebody. Lebazandai. Shakudala. Raise your hand, somebody. My God, my Father, my Redeemer. Zokai Taskopali. Let these people receive their joy. Every bitterness in your roots, may God turn it to be sweetness. Every bitterness in your foundation, may the Lord turn it to be sweetness in the name of Jesus. Every bitterness in your marriage, by the blood of Jesus Christ, may God turn it to be sweetness right now in the name of Jesus. Every bitterness, kila uchungu wa kimaisha, kila uchungu kwa nyumba yako. Oh, come here. Nitie huyu kijana na nyeupe. Oh, God, Jehovah. You are a very bitter person. You are very bitter. Angalia huko tu. You are a very bitter person. Wakati naongea kuhusu bitterness, I see a very bitter man. Naona mtu ana uchungu mwingi kwa yale amepitia. Eh?
Ndio pastor.
Eh?
Ndio.
Hizi ni alama za uchungu wako.
Ni ajali tu pastor.
Eh?
Ajali kila wakati.
Ajali kila wakati. Ukiwa pale nimeona ukivamiwa. Unavamiwa na watu. Wanakupiga, wanakujeruhi. Look at this man. Huyu mtu ana marks za majeraha. If you look at his hands. Angalia mpaka mkono imekatwa. Look at this man. He is bitter. He has lost hata hii mikono yake. Ni wanadamu wamemfanyia hivi. You are saying you are bitter. This man is more bitter. Una miaka mingapi?
Niko na 34.
34. Vidole vya mikono vilienda wapi baba?
Nilikatwa na majambazi.
Majambazi walikukata. Eh?
Ndio.
Oh, walikuwa wanataka nini?
Walinivamia wakaninyang'anya motorbike.
Walikuwa wanakunyang'anya motorbike. Na huku
Ni hivi tu yote nilikatwa mapanga 18
mapanga 18 na mpaka kichwa.
mpaka kichwa.
Baada ya hapo naona ukishambuliwa na watu wa nyumba yenu. Watu wa nyumba yenu.
Ndio. Ndio pastor.
Your brothers.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Wakakujeruhi wapi tena?
Au waliniumiza kichwa na masikio, nikaenda tena kushona.
Eh. Oh. Baada ya hapo naona ajali.
Ndio.
Ajali.
Ndio pastor.
Ile ilikuwa hivi karibuni ni ajali.
Ya juzi ndio hizi maalama bado ni ajali tu.
Look at this man. Amejaa alama mwili mzima. Hivi ndivyo watu wanawekwa uchungu. Look at this man. Ni kijana mdogo, 34 years. He's a very young man. Mshukuru Mungu wengine wenu hamna hata jeraha moja. Mwangalie huyu mtu amejeruhiwa kutoka huku kichwa kila mahali. Huyu isingekuwa ni Mungu anampenda, he could have died long time ago. Lakini Mungu ananiambia kuna Mungu wa kuondoa uchungu. Kuna Mungu wa kuondoa uchungu. Oh my God, atabarikiwa na uchungu utaondoka. Are you there somebody? Hii yote vidole walikata mpaka vidole.
Mpaka miguu pastor imekatwa hivi, yani ni maalama tu ya mapanga.
Angalia mwanadamu tu amejaa majeraha tu. This man is bitter. Akijiangalia kwenye kioo anasikia uchungu mwingi kwa sababu he was not like that.
Wengine wenu hamjajeruhiwa kwenye mwili, lakini roho zenu ziko aina hii, zimejeruhiwa sana. Oh my God. Naona watu wanalia, wacha kulia. Fredi, unaitwa Fredi
Naitwa Fredi Simiyu.
Simiyu. Sasa ni mkosi baada ya mwingine, mkosi baada ya mwingine, na huo mkosi lazima umuache akiwa na alama. Lazima huo mkosi umuache akiwa na alama kwenye mwili wake. Lakini akiwa pale, nimesikia Roho wa Mungu akiniambia wakati wa kuondolewa uchungu umefika kwenye maisha yake. Wakati wake kuondolewa uchungu, wakati wa vita zake kuisha umefika kwa jina la Yesu. Mtu anyoshe mikono hapa na mwambie pokea amani ya Bwana. Mtu anyoshe mkono hapa amwambie Bwana amkomboe katika jina la Yesu. Let me tell you something. Sometimes you need deliverance. Sometimes you need deliverance. Look at this man. Look at him. Majeraha kila mahali. Na ni mambo hajui. Mpaka watu wa nyumba yako wanakuumiza. Hauna pako pazuri. Sasa niambie, kama mwili wake uko hivi, roho yake, una imagine roho yake iko namna gani? Si roho yake ina majeraha mengi. Mungu anawaponya majeraha. Mungu anawaponya majeraha. Fred, baada ya hapa utabarikiwa na Mungu. Na Mungu atabadilisha uchungu wako kuwa utamu wa maisha. Oh my God. Kuna wakati unakaa hivyo you feel like you unaweza ukajitoa uhai. Unakaa hivyo tu unaona utajitoa.
Huwa nafikiria pastor mpaka anasema afadhali nikufe tu.
Unasema heri ukufe tu. Unaomba ukufe.
Sasa sioni maisha yangu ikienda vizuri.
Una familia?
Niko na familia.
Oh. Kila wakati anaanguka, anakatakatwa, anafanyiwa, anafanyiwa, anafanyiwa. He is a victim of evil. Victim of evil. Mungu atamuokoa. Hallelujah. Naomba unipe mafuta moja hapo. Inua mikono yako juu. Oh Jesus. Let every bitterness in life Mungu apate kuondoa. Every bitterness of life Mungu apate kuondoa katika jina la Yesu. Mama, kuja umejifunika yellow. Jesus Christ. Njoo mama, njoo hapa. Angalia tu huko. Bwana anaenda kukubariki.
Amen.
Umekaa pale nikasikia healing, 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 healing. Kupona, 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 kupona.
Amen.
Kupona.
Amen.
Mungu anataka kukuponya.
Amen.
Mungu anataka kuponya maisha yako.
Amen.
Oh. Mama, una uchungu.
Amen.
Una uchungu wa mwili na una uchungu wa roho.
Amen.
Nasema nini? Una uchungu wa mwili na una uchungu wa roho.
Amen.
Uchungu wa mwili kwa sababu mwili wako, kuna wakati mwili wako unafura.
Amen.
Eh?
Yeah.
Tumbo lako inafura.
Tumbo inafura. Mm.
Na uchungu mwingine ni kwamba umepoteza mtoto, na wakati umepoteza yule mtoto kuna watu wanakupiga vita.
Amen. Amen.
Wanasema ulitoa huyo mtoto kafara.
Amen.
Eh?
Ndivyo.
Huo uchungu Bwana atauondoa. Naongelesha maisha ya watu wana uchungu. Wewe kama una uchungu hauwezi ukajua. You cannot know the pain wenye wanasikia. Huyu amepoteza mtoto. Umepoteza mtoto lini?
Nilipoteza mwezi wa 4.
Mwezi wa 4 mwaka huu.
Mwaka huu tarehe 5.
Tarehe 5 mwezi wa 4.
Mwezi wa 4.
Na kutoka hapo kuna watu wameungana wanasema ya kwamba you sacrificed your child ili ujenge nyumba.
Ndivyo. Alafu hata wakafanya mpaka nikatorokesha gari ruti Nairobi.
Gari.
Gari nirudisha Nairobi.
Ulikuwa umenunuliwa gari.
Gari ilikuweko kwa mlango. Alafu sasa usiku wanakuja, wanataka wabomoe hiyo gari na wanakuja na master key. Sasa mimi mwenyewe ndio najitetea, mzaa yuko kwa mlango.
Ndio nikizunguka nikipatrol kwa gari.
Look at this. Wakati umebarikiwa, but people are causing pain. Inua mikono yako, sema maadui wangu hamtasababisha uchungu ndani yangu. Inua mikono yako, sema maadui wangu hamtanisababishia uchungu tena. Kuanzia leo naenda kubarikiwa. Kuanzia leo naenda kubarikiwa. Mama, kuna wakati unashikwa na bleeding, ile kuvunja damu inakushika.
Ndivyo. Ndivyo.
Bwana ananiambia kutoka leo, huo uchungu kwa hilo neno tumenena, huo uchungu unaondolewa kwako.
Amen. Amen. Ndoa Yesu.
Huo uchungu Bwana anakuondolea. Huo uchungu Jehova anamuondolea. Inua mikono, mwambie ondolewa kila uchungu. Yaani unabarikiwa, inabidi mpaka uhamishe hiyo baraka, uiondoe, kwa sababu ndio inakuletea vita, ndio inakuletea uchungu. Bwana amsaidie huyu mama. Na kuanzia leo utapona. Simama hapa mama. Nataka simama tu hapa. Niangalie, niangalie, niangalie. Inua mikono yako juu. Kutoka leo Bwana akuondolee kila uchungu, kila roho ya uchungu. Naiondoa kwenye mwili wa huyu mama. Right now, every pain, every sickness, out, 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 out. Jesus Christ. Kuna watu wanataka wewe ukiwa wazimu. Wewe kimbia mami. Kuna watu wanakutaka ukiwa wazimu. What is your name? Eh?
Jael.
Jael.
Eh.
Do you have a mental problem?
No, depression.
Eh?
Depression.
Depression.
Yes.
Depression maana yake ni msongo wa mawazo. There are people who want you a mad woman. Na tusipokuombea, naona kwenye anga za kiroho kuna watu wanafanya bidii za kichawi waone umekuwa wazimu. I overturn that one in the name of Jesus. Inua mikono yako dada, inua mikono yako. Depression. Oh my God. Depression ni uchawi ambao unataka kuona huyu dada akiwa wazimu, lakini leo nakata kamba za wazimu. Fire! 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 Inua mikono, sema yeyote anayetaka niwe wazimu ama nikufe, arudiwe na mapepo zake. Arudiwe na mapepo zake. Arudiwe na mapepo zake. Yeyote anayenitakia kifo, yeyote anayenitakia kifo ama wazimu, namrudishia. Mwinue huyu mama. Hii shida ilikutoa kwenye ndoa yako. You are not in your marriage.
Yes.
Eh?
Yes.
You are not in your marriage.
Yes.
You are married. I see the spirit you are married by a teacher. Ulikuwa umeolewa na mwalimu, lakini ukatoka kwa sababu ya kuanza kuchanganyikiwa.
Yes. Yes.
Sasa nimekuambia hivi dada, kuna watu wanakutaka ukiwa wazimu. You are not in your marriage.
Yes.
Hauko kwenye ndoa yako.
Yes.
Umetoka kwenye ndoa yako.
Yes.
Na ulitoka kwa sababu ya msongo wa mawazo.
Yes.
Unapojaribu kurudi, inarudi.
Yes.
Unapojaribu kurudi, arudi.
Yes.
Mnapoongea vizuri na mume wako, mrudiane, inakurudia.
Yes.
I pray for you now.
Thank
Mungu anaenda kukuponya.
Amen.
Inua mikono yako juu. The enemies of your life wanakuja kwa mambo matatu. They come to kill, they come to destroy, and they come to steal.
The devil comes to steal, to destroy, and to kill. When the enemies of this family walipomuingilia, they want her destroyed and killed by evil powers. Lakini kwa upako wa siku ya leo, kwa baraka za siku ya leo, I overturn that. I overturn that. I overturn that. I overturn that. In the name of Jesus. Simama hapa dada. Na hesabu 1, 3, 4. Mungu akulipishie kizazi. Niangalie. Mungu akulipishie kizazi. Na kutoka leo naondoa msongo wa mawazo. Naondoa depression. Naondoa mental problem in you. And I speak life. Receive it in the name of Jesus. Wewe nakuona ukikimbia mbali sana. Kimbia. Wewe ni mkimbiaji. Unakimbia? Eh?
Ndio.
Do you know somebody stole your passport?
Na anaitwa Ekeo.
Where is your passport? Passport yako iko wapi?
Ilichukuliwa.
Ilichukuliwa.
Yeah.
You don't have your passport.
I don't have.
I see your passport somewhere. Ikiwa imefungwa usiwahi pata race.
Yes.
Hata ufanye mazoezi ya aina gani, imefungwa usiwahi pata race. Yaani maana yake ni kwamba usiwahi pata. Mtu alikudanganyilia, akakupea passport, toka hapo akakufungia milango.
Yeah. Yes.
Umekimbia wapi nje ya nchi?
Nilikimbia South Africa.
Ongea vizuri, tafuta mic inaongea vizuri, eh?
Nilikimbia South Africa.
South Africa. Which number were you?
Nilikuwa nachukua position.
Eh?
Nilikuwa nachukua number 1.
Ulichukua number 1.
Yeah.
2013.
2013.
You won that race.
Yeah. 52 kilometers.
Yeah, 52 kilometers. Uchungu ukatokea hapa.
Yes.
Kneel down here. Piga magoti yako. Mwinulie mkono juu. Takuombea uende uapply another passport na upate na ufungukiwe na mlango. And we want to see you on higher levels. Tunataka tukuone kwenye majukwaa makubwa makubwa. Mwambie majukwaa makubwa Hey! Wanaokamata nyota za watu kama hawa, tunatabiria huyu aende mbali. Mtu alichukua passport yake huyu. Na hivi vitu mnavyoviona vichungeni. Chunga pesa yako, chunga nguo zako, chunga maisha yako. Huyu baada ya kuchukuliwa passport hakuna race tena. Hiyo milango ikafanya nini? Ikafungwa. Sasa anafanya tu mazoezi. Unafanya mazoezi tu,
Ndio. Nafanya mazoezi ndio.
lakini kwa kwenda hakuna.
Hakuna.
Mwaka huu mwezi wa 10, natabiri mwaka huu mwezi wa 10 utapewa ushindi na Mungu. Natabiri mwaka huu mwezi wa 10 utapewa ushindi na Mungu. Mwaka huu mwezi wa 10 Mungu atakupatia ushindi kwa jina la Yesu. Inua mikono yako, mwambie pokea ushindi. Hebu kila mtu ainue mikono yake, omba na useme, chochote changu kimekamatwa kwenye nyumba za uchawi, chochote changu, ziwe pesa, ziwe nguo, ziwe picha, by fire, vunja, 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 vunja. Chochote chako kimewekwa kwenye nyumba za kichawi, chochote chako kimefungiwa kwenye madhabahu za kichawi, vunja hiyo maroho yote. Lakadabosata sakatabai sokola baba shadila zota, in the name of Jesus pray. Chochote chako kimefungwa kwenye nyumba za kichawi, kimefungwa kwenye madhabahu za kichawi, by fire, by thunder, navunja hizo madhabahu, navunja hizo maroho Katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aishiye milele, anza kufungukiwa na milango, anza kufungukiwa na njia, anza kufungukiwa na milango. Fire katika jina la Yesu. Jesus mighty name. Hizi ndizo vitu ambavyo nawaonyesha vinaletea watu uchungu. Vinafanya nini? Vinaletea watu uchungu. And you see people who are bitter. Kuna mambo kama haya. Inuka juu baba. Inuka juu. Nisalimie. Enda Mungu akupe ushindi. Enda Mungu akupe ushindi. Enda uapply another passport. Na baada ya kuipata, leta hapa madhabahuni. Tuiombee. Tuifungulishie milango mikubwa. Tuifungulishie njia kubwa. Tuifungulishie makubwa juu yako. Don't give up. Maana ulikuwa umefika mahali ume give up. You are feeling kama uache kufanya mazoezi sasa.
Yes, yes, yes.
Eh? Eh?
Mm.
Because kuna kitu kingine kinakaa kama umeteguka hapa.
Yeah.
Hapa.
Yeah.
Mungu wetu akuponye kuanzia leo. Pokea damu ya Yesu, pokea jina la Yesu, pokea roho wa Yesu na uzima wako wa mwili ubarikiwe. Jesus name. Nenda uketi chini. Piga magoti yako hapa Fredi. Muinue huyu mama kwa jina la Yesu. Mateso yameondoka. Mateso yameondoka. Mungu akubariki mama. Mungu akubariki. Takupa ombi, utaenda kuomba huko nyumbani. And nobody will be able to attack your life again. In Jesus name. Nipe mafuta hayo. Baba, muondolee uchungu kuanzia leo. Mpe mafuta ya furaha. Naweka mafuta ya furaha. Neno lako Mungu linasema kuliko aibu watapewa mafuta ya furaha. Natabiri mafuta ya furaha. Pokea mafuta ya furaha. Pokea mafuta ya ushindi. Pokea mafuta ya kibali. Pokea mafuta ya furaha. Pokea mafuta ya vibali. Pokea mafuta ya amani. Kuanzia wakati wa leo, huzuni yote Mungu akumalizie. Receive the oil of joy upon your life. Nobody will be able to attack you again. No demon will be able to attack you again. From now I declare you are free. Na ubarikiwe. Enda uketi chini. Mwinulie Bwana mikono yako, Mungu akubariki. Jesus. Jesus, you are so good. Jesus, you are so good. What no man can do, you have done for me. What no man can do, you have done. Inua mikono, sema what no man can do.
You have done for me what no man can do. You have done for me.
Oh, what no man can do,
You have done for me what no man can do. You have done for me.
Oh, what no man can do,
You have done for me what no man can do. You have done for me.
Oh, what no man can't do,
You have done for me what no man can do. You have done for me.
Inua mikono, sema
Jesus, you are so good. Jesus, you are so
Mwinulie tu Yesu mikono.
Man can do. You have done for me what no man can do. You have done for me.
Oh, what no man can do,
You have done for me what no man can do.
What no man can do, you have done for me.
Inua mikono sema,
Jesus, you are so good.
Jesus,
Jesus, you are so good. What no man can do, you have done for me. What no man can do, you have done for me.